Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Juma Ayo amefanya mazungumzo na kocha wa zamani wa club Young African LUC EYMAEL, ambapo kocha huyo analalamika bado anadai Yanga Sports Club na mwanasheria wake anasimamia jambo hilo na huenda wakaenda ngazi za juu. Kocha wa zamani wa Yanga Sports Club LUC EYMAEL anasema bado Yanga wanamzungusha kwenye malipo yake. Mambo ni moto, mambo ni fire. Hii ni sehemu ya mahojiano na aliyekuwa kocha wa Yanga Sports Club LUC EYMAEL juu ya taarifa za yeye kuidai Yanga. Sijazungumza na mwandishi yeyote nchini Tanzania, nashangaa umezipata hizi taarifa. Kwa kiufupi, swala hili lipo kwa mwanasheria wangu, lakini niseme nilikuwa na haki na bado nina haki. LUC EYMAEL aliyekuwa kocha wa Yanga Sports Club, mwisho wa kunukuu. Juma Ayo ambaye ni mtangazaji wa AFM Radio ya uko Dodoma, ambaye alifanya mazungumzo na kocha huyo wa zamani wa club Young African ambaye ametimka ndani ya klabu hiyo kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020. Anasema kwamba bado ana haki, lakini pia anaidai klabu Young African, so wanabidi wamlipe. Tuliona kwa Mwinyi Zahera bado anawadai, lakini pia na huyu bado anawadai. Je, unahisi klabu Young African wanakwama wapi kuto kuwalipa makocha wake? Japo wengine wanaondoka kwa migogoro, kama huyu aliondoka kabisa kwa kashfa kubwa za kuwatukana. Aliwatukana kweli kweli na alitoa maneno mazito, ndipo wakawa wamemtimua, lakini bado anawadai. Je, unahisi ni kweli anastahili kulipwa au kwa sababu ya kile ambacho aliacha amekifanya asilipwe? Share maoni yako kwenye panda comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.